Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wanaendelea na ibada yao ya funga ya mwezi wa Ramadhani ambao ni nguzo ya nne ya Uislamu, wakiwa ndani ya kumi la kwanza la rehma. Ibada ya funga ya mwezi huo huwafanya waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kuwa na takwa, mapenzi na uchamungu unaofanya kuelekeza zaidi nguvu zao katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Moja kati ya jambo kubwa na zito ambalo waumini hao hulitekeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufutari, kunywa na kula pamoja, kitendo kinacholeta faraja na mapenzi ya dini miongoni mwao. Harakati za utaratibu huo zimeanza kwa makundi mbalimbali hapa nchini, likianza lile la wafanyakazi wa ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar chini ya kiongozi wao Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, walipojumuika katika iftari ya pamoja iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni mjini Zanzibar. Akitoa shukurani kwa niaba ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed aliishukuru na kuipongeza kamati ya kudumu ya Baraza la Wawakilishi inayosimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa kwa umahiri wake wa kuendelea kuishauri ofisi hiyo. Mheshimiwa Aboud amesema umahiri wa kamati hiyo katika ushauri wake wa masuala mbalimbali yanayoishughulikia ofisi hiyo imewawezesha viongozi na watendaji wake kutekeleza majukumu yao kwa urahisi zaidi, yakiwemo makadirio ya mapato na matumizi yake kwa miaka tofauti.
Lakini pia tumshukuru sana makatibu wetu wa Baraza la Wawakilishi kwa mashirikiano yao mazuri na ofisi yetu. Lakini pongezi maalum tuwape wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao sio wajumbe wa kamati, lakini tunao leo usiku. Tunashukuru sana Sheikh Musa pale, yeye ni mjumbe wa kamati, lakini naye Mheshimiwa Doholo shemeji yetu pia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kuunga mkono kwenye dhifa hii. Asanteni sana, tunashukuru sana mheshimiwa.
Futari hiyo mbali na kutoa nafasi ya kunywa na kula pamoja, lakini pia iliwapa fursa nyingine watumishi wa ofisi hiyo kutafakari kitendo cha wajumbe Baraza la Wawakilishi Zanzibar kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwenye baraza hilo lililoanza kujadili bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Futari hiyo ya pamoja ilijumuisha viongozi wakuu, maafisa watendaji na baadhi ya wafanyakazi wa taasisi zote zilizo chini ya ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.